Ama kweli hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Yaani kwa sasa Diamond Platnumz na Zuchu mambo ni shwari kabisa. Baada ya yote yale yaliyotokea, unafahamu Zuchu alipaniki kweli kweli, akamtusi Diamond Platnumz, tukaambiwa kwamba bibi ameenda kufanya vurugu kwa Diamond Platnumz, lakini baadaye tukamkuta Juma Lokole anatujuza kwamba Zuchu ana ujauzito wa Diamond Platnumz. Bana, kwa hiyo ni vigumu kweli kweli kufanya fujo ama kuachana na Diamond Platnumz kwa kipindi hiki, kwa sababu tayari ana kiumbe chake tumboni, na ili muishi vizuri, uishi kwa furaha wewe na mtoto wako tumboni, basi ni lazima usiwe na stress zozote. Licha ya kwamba jambo ambalo lilifanyika kwa kweli kwa akili ya kibinadamu linaumiza kweli kweli. Hata Zuchu pia alipoliona alipata shida na lilimuumiza, akaamua kuexpose mtandaoni, akamtukana na kadhalika. Tukaona kabisa bahari imechafuka, kitumbua kimeingia mchanga. Lakini hivi ninavyokuambia, Diamond amefanya jambo kubwa kwa Zuchu, huku Zuchu naye bana akionyesha ushirikiano wa kwamba kuonyesha kwamba ile hali ya kwamba tuko pamoja, ikiwa ni muda mrefu kweli kweli hatujashuhudia kitu kama hiki. Pia wengine wanasema Diamond mbona kama ameua ndege wawili kwa wakati mmoja, yani amesawazisha kwa Zari alafu anakuja tena kumweka sawa Zuchu, kwa sababu late kama Zari tu ndo angeweza kupostiwa na Diamond alafu Zuchu akaachwa, pengine jambo lingeweza kuwa kubwa, ili kwamba why unaelewa eh? Kondo hivi jamani, kitu ambacho kimetokea kila mmoja ameshangilia na kupiga makofi, kwa sababu tayari tulishaanza kumisi hata picha za pamoja za Diamond Platnumz na Zuchu, licha ya kwamba Juma Lokole ametuambia kwamba Zuchu hawezi kufanya hiko kitu ama hawezi kumchukia ama kumkasirikia Diamond Platnumz, amekufa na kuoza kwa Zuchu, yaani hakuna namna yoyote ile ambayo anaweza ukatenganishwa hawa watu. Watu wakasema wewe Juma, ni kwa nini unasema hivyo? Anyway, wao wakituthibitishia basi ndipo tutakapoamini. Hatimaye Diamond Platnumz wamethibitisha kwamba na Zuchu kwamba wako pamoja, hawana kinyongo, hawajatofautiana, kazi zinaendelea, lakini zaidi mahusiano yao pia yanaendelea licha ya kutokea vile ambavyo vimetokea. Wao ni watu wazima, wamekaa chini na kuyazungumza, wameyamaliza, na hivyo ndivyo inavyotakiwa. Usiweke kinyongo katika maisha yako yoyote, hapana. Makwazo hayana budi kuja, lakini yakija basi unaongea tu na yule ambaye ameyasababisha, mnawekana sawa, maisha yanapita, maisha yanaendelea mbele. Ila Zuchu ana moyo. Katika wanawake wote ambao wamewahi kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz, basi Zuchu ni kubwa lao, sababu angekuwa wengine tayari washafungasha virago vyao. Matukio mengi hapa yamepita, licha ya kwamba Diamond kipindi hiki well amejitahidi kweli kweli kutulia. Yani hakuna jambo ambalo lilipita hapa kati likamvunjia heshima Zuchu zaidi ya hili. Kama unakumbuka vizuri na kama unamfuatilia vizuri Diamond Platnumz na Zuchu, basi utakuwa sawa na mimi. Mpaka watu wakawa wanasema mbona Diamond ametulia sana kipindi hiki? Maana kipindi cha Zari, Hamisa, nani nani hapo kati kulikuwa na matukio mengi kweli kweli. Yani kwamba Diamond amekisi na huyu, Diamond amefanya hiki, lakini na Zuchu amekuwa mtulivu, ila hili tu lililotokea hapa ndio kidogo limeweza kuyumbisha. Sasa bana, kilichotokea kwenye Instagram page ya Diamond Platnumz, ameweza kushare screenshot ya hizi nyimbo ambayo Zuchu amefanya wimbo na Innoss'B ambayo ni Nane Remix, aliitoa rasmi siku ya jana. Video kali kweli kweli. Lakini nakumbuka wiki tatu zilizopita Mbosso naye aliweza kuachia ngoma yake Amepotea, video kabisa kali. Sasa alichokifanya Diamond Platnumz akaposti hiyo ya Nane Remix ambayo Zuchu ameiachia jana pamoja na Mbosso ambayo ya wiki tatu, akaandika, kwa hiyo mmeamua kuwa mnapokezana wenyewe tu hapo. Anyways, hashtag Nane Remix official video by Zuchu out now. Akaeka emoji pale ya ile crown ya kiprincess ama crown fulani hivi ya malkia na mambo mengine kama hayo. Ndo hapo akamtagi pia na Zuchu. Sasa tunajiuliza kwa nini asingemtagi na Innoss'B? Kwa nini Zuchu? Ama ndo hivyo kututhibitishia kwamba mko sawa. Sasa alichokuja kufanya Zuchu jamani, ile hali ya kutuumbua bana, kaenda kucomment pale kwa Diamond, yani ameweka vi-emoji tu vya Simba. Sasa waliosoma Cuba wanaelewa bana kwamba hapa bibi Zuchu laiti kama kungekuwa na utofauti basi angemute. Lakini mbona ameweza kucomment? Kwani kulikuwa na ulazima wa kucomment kwa Diamond Platnumz kama amemposti yeye? Maana ni anafanyaga hivyo, yani Diamond huwa anampromote Zuchu kwa namna nyingi, lakini nyingine Zuchu huwa ana mute. Kwa nini hii ajibu? Ni kuonyesha kwamba wako sawa. Kwa Diamond ameweza hapo kuposti kazi ya Zuchu bana, na akamtagi Zuchu. Zuchu akaja kucomment. Kwanza kabisa hapa ameweka vi-emoji vya Simba wake, yani vi-emoji vya Simba. Unafahamu Diamond Platnumz nickname yake ni Simba, kwa ndicho ambacho amekifanya hapa. Sasa.
Kilichotokea hapa ni kwamba wengi wamekuja pia kucomment, kama huyu hapa ameandika kwamba Official Zuchu piga kazi, lakini mwingine akaandika Zuchu demu wake Diamond Platnumz, mwingine akaandika kimbiza bosi, lakini mwingine akamwambia Zuchu stay there my darling and continue giving us a good music, forgive him. Yani anamwambia kwamba Zuchu, yani we tulia tu hapo, endelea kutupa mziki mzuri, lakini vile vile msamehe Diamond Platnumz. Unaona, kwa ndo hivyo bana. Lakini mwingine akamwambia Zuchu, Zuchu, Zuchu wewe ni kwa nini? Mwingine akasema mimi siingilii mapenzi ya watu waliojifunika shuka moja tena nimekoma. Ndo hivyo watu walikuwa wanasema Zuchu ni hapo hakuna kitu, achana na Diamond Platnumz, huyo sio mzuri, atakuchezea. Haya, Zuchu ameamua kuwapotezea, yani kimeingia huku kimetokea huku, sasa hivi amerudiana na mtu wake na mambo yanaendelea mbele. Mwingine akamwambia hapo umeua ndege wawili kwa jiwe moja, tunamposti Zari, tunamposti Zuchu na Zari. Nyie ndicho alichokifanya Diamond, ameweza kumposti Zari, lakini huku amekuja tena kumposti Zuchu, na wote hawa aliwakosea, unafahamu, na wote walipaniki. Zari akashusha mgazeti, Zuchu akamtusi bosi wake ama mpenzi wake. Kwa hiyo ameamua kuyamaliza kwa namna hiyo. Wanaume huwa waongeagi sana. Lakini mwingine hapa kabla ya Zuchu kureply alikuja kucomment hapa akasema Zuchu akireply mnishtue basi. Sasa nami nakushtua jamaa wewe. Zuchu amereply na ameweka vi-emoji pale vya sura ya simba. Yes, vi-emoji vya simba pale ameweza kuviachia. Kwa hiyo hiko ndicho ambacho kimetokea jamani. Kwa hiyo Zuchu na Diamond sasa hivi mambo ni bulbul, yani kama ni ukurasa unaendelea, na pengine hawakutofautiana kihivyo. Of course hasira ni lazima ziwepo tu kwa sababu binadamu tumeumbwa hivyo, yani hasira zipo, inaweza ikatokea kitu kikakutoa kabisa yani kwenye wingu ama kwenye uwepo, afu mambo mengine yakawa hivyo yani. Kwa hiyo lakini kama ni watu wazima basi mnakaa mnazungumza mnamaliza tofauti zenu. Juzi kati hapo kulikuwa na sherehe ya Mama Romy Johnson, alikuwa anafunga ndoa. Tuliona familia ya Diamond ikiwa sehemu ya ile sherehe, kwa maana ya kwamba Diamond Platnumz aliweza kuhudhuria Esma Mama Dangote Uncle Shamte, Zuchu akakosekana. Watu wakasema jamani kweli ndo mimba imekuwa kubwa kiasi hiko mpaka yani au hutaki watu wakuone. Lakini wengine wakaenda mbali zaidi wakasema kweli kabisa hawako sawa, kwa sababu kuna kipindi Zuchu alikuwa yuko beneti sana na hii familia, katika sherehe yoyote ile, katika jambo lolote lile la familia ama la usafini kule, Zuchu naye anakuwepo kama mmoja wa wanafamilia. Unakumbuka hadi alimaliza tofauti zake na wifi yake ambaye ni Esma Platnumz, kwa mambo yakawa shwari. Lakini hii sherehe ya jana iliwashtua watu wengi sana. Sasa pengine Zuchu alikuwa busy tu na mambo yake, ama kweli walikuwa bado hawajaweka sawa, ila sasa hivi wako sawa. Kwa Zuchu ameamua kutujibu kwa namna hiyo kwamba yeye na Diamond wako sawa, na Diamond ameamua kutuambia kwa namna hiyo kwamba yeye na Zuchu kwa sasa wapo sawa. Kwa ndo hivyo bana, unaambiwa hakuna mkate mgumu mbele ya chai, lakini kuna msemo mwingine ule wanasema nini sijui, wakigombana we shika jembe ukalime. Kwa hapo ndo pa kujiongeza tu. Kuna ugomvi mwingine hata ugombelezewe ama sio kushadidia, kwa sababu unaweza ukazungumza hapa leo ukajimaliza hadi mishipa yote ya shingo inakutoka, wakati wenzako yani wanagombana sasa hivi jioni wanapatana, na ndivyo ambavyo tunatakiwa tuishi. Neno moja kwa Zuchu na Diamond Platnumz. Lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kuendelea kutufuatilia. Hii ni Marjo Media.